Kama ulifanikiwa kuangalia series ya Kibenten, basi nina hakika Rutaman sio mgeni kwako na show zake ni hatari mbaya mbovu. Perfect. Sasa moja kati ya series bomba ambayo ipo trending until this time ni Love Bite series. Nakupa onyo, kama wewe ni mwepesi wa kulia, hii movie ya Love Bite au series itakufanya uonekane una red eyes kitaa, maana inaliza mno. Lakini pia onyo la pili, kama wewe ni mwepesi wa hasira, series hii ukiangalia unaweza vunja Infinix yako, Tecno au Samsung, then ukapika supu ukala. Kwa kifupi, Love Bite series inahitaji watu wenye mioyo migumu ya kujifunza maisha. Then unajua ni kwa nini series hii naipaka asali kwa kiasi kikubwa or not? Prediction ya review ya kwanza tunaianzia hapa. Franci na Tifa wametoana nje mkuku mkuku mpaka ndani, huku wakiwa wameahidiana na kukubaliana kuivunja amri ya sita iitwayo usizini kabla ya ndoa. Sasa kuna raia wanasema utajuaje kama asali ni tamu bila kuonja? Mimi sina jibu lolote hapo na wala sihitaji komenti fupi za namna yeyote. Twende kazi. So baada ya mabishano kadhaa, Tifa na Franci wakaridhia ili kuondoa stress za tukio la mchana ambalo limempiga Tifa na wakakubaliana waweze kulala kwa pamoja. Ikumbuke kuwa mama yake na France alimwonya France kuwa hataki awe na mwanamke mwingine zaidi ya Happy, na tulishuhudia majonzi mazito ambayo mama yake na France alionyesha kwa kijana wake. Even alipokuwa mpweke aliumia sana punde alipokumbuka tabia za Tifa ambazo alizionesha mbele ya macho yake, si ndio? Then mara ya mwisho France hakutoa jibu la mwisho kuwa atamuoa Happy au vipi. Ni kimya kizito kilitawala pasipo na jibu stahiki, kwa sababu mama alimwambia ili nikusamee, naomba unihakikishie kwamba unamuoa Happy. Si umenielewa mpaka hapo? Muda huo timbwili la mchana ambalo Tifa limemkuta linampatia majuto moyoni, yani kama ambavyo France anaumia basi ndivyo Tifa yanamkuta. Well, sasa kama leo Tifa na France wamelala pamoja, vipi kama Tifa akapata mimba? Unadhani ni jibu gani ambalo France atampa mama yake punde tu atakapoambiwa na Tifa ya kuwa nina mimba yako? Au kama ikatokea Tifa aliwahi lala na Baisa na akampa mimba, halafu akaja kumsingizia France kuwa hii mimba ni yake, ni jibu gani ambalo France atampatia mama? Je, ni jibu lile ambalo atamjibu kama awali, jinsi ambavyo atamwambia kwamba Tifa ana ujauzito wangu, ili mama ageuke kuwa na msiba mzito moyoni mwake? Na vipi kuhusu upande wa Happy, punde akisikia France ampendaye kampa mimba mwanamke mwingine anayemtesa? Na tena kumbuka kuwa Happy au Happy alipewa uhuru wa kumdunda Tifa popote atakapomuona au atakapokuwa amekosewa. Je, haitakuwa vuta ni kuvute? Na hapo itakuwaje mbeleni? Happy anaweza kunywa sumu na baadaye kufariki na mama yake na France akafa kwa pressure. Well, prediction review ya pili, mpaka sasa Rutaman anakabiliwa na kesi tofauti zikiwemo zinazomhusu na zile ambazo hazimhusu, na kubwa zaidi ni hii kesi ya kusingiziwa kumpa mimba Mima. Anyway, Mima akamweleza dada yake kuwa ana mimba na mimba hiyo ni ya Brai, na kwa mujibu wa dada yake wa Mima kwa maana ya Rahma, anasema hayupo tayari kuvunja uaminifu kupitia kadhia hiyo ambayo imemkumba Mima. Sasa akili kumkichwa, itakuwaje kwenye next episode kama Rahma akaenda kwa mke wa Brai kumweleza ukweli wote? Nakumbuka Mima hayupo tayari kuitoa mimba ya Brai na Rahma anasema hayupo tayari kuvunja heshima yake. So far Rutaman hajaimaliza ile kesi ya kusingiziwa inayokuja juu ya yeye kumpiga Madam Bosi, na yote hiyo ni visa ili Rutaman afukuzwe hapo nyumbani. Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fembo, and within this video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Love Bite. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, wala usijali, nitakujuza mwishoni mwa hii review. Cha msingi hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya BONCENA Got Talent Mjini YouTube ili upate kunielewa na kuielewa vyema prediction review yetu. Bila ya hivyo unaweza kuona nyota zinaelea kwa macho na kupata understanding kidogo, kwa sababu kama ni mgeni na Kibox Media itakuia ugumu sana kunielewa, lakini ukifuatilia maelekezo ambayo nakupatia hakika hutaweza kupotea. Anyway, after saying so, muda ni mali, sasa tuchape kazi. Binafsi nimeumia sana kuiona machozi ya Rutaman yakimtoka alipokuwa akimweleza Mima kuwa kwa nini usingesema ukweli kuwa mimba hii siyo yangu, ili hali umemsingizia mwenzako. Hali kadhalika majonzi mazito ambayo mama yake na France anayapitia pamoja na maneno mazito aliyoyasema mbele ya mama yake yamenichoma sana mtima wangu. Muda huu najiuliza maswali, hiki kilio cha Mima ni dhahiri kabisa anaumia kutokana na uongo wake. Hasa kwa nini hajachukua maamuzi walau ya kukaa na kuzungumza ukweli ili kila mmoja awe huru? Au ndo series itakuwa inaelekea kuisha? Muda huo Baisa ameshauriwa na France kuwa kutafuta pesa ni jambo la muhimu, hata shilingi 10,000 kwa siku ni kubwa. Anaona haitoshi, ngoja pisi zake zinazomzuzua zimuache, atakuja kujuta hapo baadaye, haki tena. Halafu yeye anahonga pakubwa, yani nyumbani unapeleka padogo, then wewe unahonga pakubwa. Analipa pesa shilingi 50,000 ya kazi, anabaki na shilingi 1,000, 49,000 yote ameshaipeleka kwa mchepuko wake ambaye anamtesa. Mambo ni magumu sana. In fact, hebu niambie, hii series unaionaje? Inakufanya ulie, ucheke au unune? Drop comment yako hapo chini nami nitakuwa hapa kwa kujibu na kulike comment yako. Cha msingi tu zingatia kuandika comments ambayo inazingatia maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili, kwa sababu ukiandika comments ambayo ipo nje ya maadili ya lugha ya Kiswahili basi nitakuwa naifuta mara moja, kwa sababu itakuwa sio nzuri kwa muonekano wa hadhira ambao wanafuatilia Kibox Media Channel. But kwa wale ambao Kiswahili kwao ni kigumu kinawapiga chenga, wala msijali, Kibox Media amefikiwa vizuri zaidi. Unaweza kuandika comment yako kwa lugha fasaha ya Kiingereza nami nitarespond according to what you have commented. See you until the next prediction against the Love Bite series. Ciao.